Sasa ukikaa kwenye media hii ni 2024 unavyokuja kutuambia sijui mimi sijui huyu anamtaka mke wangu, huyu sijui nini. Muulize kwanza mkeo. Ukiona mkeo anatongozwa na watu wengine, usigombane na wauni. Wauni watu wabadi. Sio umeelewa, sijui watu watumia dola. Kamuulize mke wako bana, shida nini? Kama kuna shida piga chini. Umesoma? Kwa hata kama kuna sitomfahamu zinajitokeza, zinatakiwa zikae chini kama familia, mambo yanaisha. Kwa hiyo DJ7 na Harmonize, peace and love, kokote sio anaenda.
Ndugu wale.
Ni ndugu. Ah, wewe sio ndugu bana, kazi tu pale. Umeelewa sijui? Si ndio kama hivyo atakupepea. Umeelewa sijui? Hiyo ni kazi, lakini ndugu sometimes inakuwa familia pamoja na nini? Au sio bana? Sasa kuna vitu vya kuzungumza kwenye media. Jabulati iko wapi? Jabulati unamjua?
Ah, mimi simfahamu.
Umjui? Yule mpiga picha wa Harmonize wa zamani anaitwa nani?
Ndio Jablati.
Umeelewa sijui? Lakini umeshamwona jamaa anatutituti vitu vya kijinga jinga. Kwani hana maumivu? Hana vitu alivyotendewa? Lakini ndio yale yale ya H Baba. Yuko wapi sasa hivi? Kasha pepea. Hayupo kwenye media, hayupo wapi? Umeelewa sijui kwa sababu gani? Unaongelea ongelea watu muhimu kwenye maisha yako. Mwisho wa siku watu muhimu kwenye maisha yako wakikukataa, unabaki na watu ambao sio muhimu kwenye maisha yako. Huwezi kupata chips mayai na kuku.
H Baba ni nani?
H Baba. H Baba sasa hivi anatakiwa amfuate nani aliyesusia nini ile? Aliyesusia interview. Baraka the Prince.
Tayari kwisha.
E bwana, kwanza kabisa heri ya mwaka mpya 2024. Mambo yameanza kama hivi.
Halo.
Tupo na Dingano bwana, tupige naye story kidogo. Nadhani mambo yaliyopo ni DJ wa Harmonize kwamba huenda akawa ameondoka pale kwa Harmonize. Nikaona nimcheki hapa MENEJA Dingano azungumze kidogo. Ni kweli kwamba DJ 7 aliyekuwa DJ wa Harmonize wamekorofishana na Harmonize, DJ kaondoka ama ni aje? E bwana meneja, kwanza inakuwaje?
Bana safi.
Heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mungu na kwako pia.
Asante sana bwana, mwaka umeanza.
Mwaka umeanza, mambo yaanze.
Mambo yaanze.
Wasanii wachangamke sasa, huu mwaka wa kwao. Huu mwaka unagawanyika. Tunajua na 2023 ugawanyiki. Na 20 maana yake na 2024 maana yake ni mwaka unaogawanyika huyu. Sawa bana? Hamna kubaki.
Kwa mbili.
Kwa mbili, ukitaka kwa nne, ukitaka kwa sita, ukitaka kwa yaani inagawanyika fresh tu. Wasijidanganye sana huu mwaka, wafanye kazi.
Wasijidanganye.
Wasijidanganye, wafanye kazi. Msimwachie Harmonize na huu mwaka. Harmonize naye apate mpinzani kidogo. Ah, tuondoke. Unaona?
E bwana DJ7 bwana, mambo ni moto. Tunaambiwa kwamba DJ wa Harmonize bwana DJ7 mambo kama yameharibika hivi.
Mambo ya DJ7 na mambo ya Harmonize. Hayo ni mambo kidogo ambayo siwezi kuyazungumzia sana, lakini kuna vitu vinavyoendelea.
Vinaendelea. Ya chini chini.
Yes.
Harmonize amemwunfollow kabisa DJ7.
Hamna shida. Hiyo ndo kazi. Kwa hiyo hata kama yeye akiondoka, I don't care. Asivyoondoka, yani Fidikiwa anakuambia, Fidikiwa na nyimbo yake moja anasema kwamba ukiondoka itakuwa vyema na usivyoondoka itakuwa vizuri.
Good tu. Fidikiwa.
Unaelewa hapo?
Fidikiwa.
Yaani ukiondoka itakuwa good kwa sababu kama ukiondoka maana yake una shida.
We.
Sawa? Na kama utabaki maana yake tutamaliza shida zetu. You know what I'm saying, my friend? Umeelewa sijui? Ndio maana nimekuambia ukiondoka fresh, usivyoondoka fresh wewe tu. Kwa hiyo swala huyu mwamba kwangu mimi siko nalo official niweze kulizungumzia sasa hivi, lakini kwa sababu umeniuliza, si ndio bana? Kweli kuna msuguano kidogo.
Mambo yalianzia kwenye Instagram. DJ7 aliandika kwenye Insta story, lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram pale aliposti picha akasema kwamba tunaumizwa na watu tunaowaamini. Yaani unamwamini kabisa mtu, lakini huyo huyo unayemwamini anakuja kukuliza, anakuja kukupa majuto maishani mwako.
Malizia sentensi. Malizia hadi mwisho sentensi afu ndo tuichakachue vizuri kwa sababu mashabiki wanataka ukweli hapa. Mimi ni mtu ambaye naongea ukweli na kunyoosha, nikiona hiki kitu kibaya nakiangalia, nikiona hiki kibaya nitakiongelea, unajua zile. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye wa question fulani hivi amaze. Sio no.
Uropoke.
Malizia hiyo sentence niweke wazi.
Okay. Sawa. DJ7 aliandika bwana kwenye Insta story yake kwenye Instagram pale akasema kwamba Tunaumizwa na watu tunaowaamini. Tunaowaamini ni marafiki zetu wa karibu.
Alafu mbele malizia sentence, mbona ndogo tu, kwa sababu hiyo iko mtandaoni, watu washaona, watu kila kitu. Sisi hapa tunaipitia tu jamangu. Sawa, maliza sentence.
Okay. Marafiki wanafiki.
Ndio.
Ushauri mwingi kumbe anamtaka mkeo.
Naam. Manafiki wanafiki, ushauri mwingi kumbe wanamtaka mkeo.
Marafiki wengi, marafiki wanafiki.
Marafiki wanafiki wingi,
ushauri mwingi.
Ushauri mwingi wingi
kumbe anamtaka mkeo.
Mkeo mmoja. Ndio? Ah. Sasa labda nikwambie kitu. Mwanaume mwenye akili huwezi kuwatangazia mwanaume eti mtu fulani anamchukua mke wangu au demu wangu. Wewe kwanza una akili. Yaani hapo maana yake unamtangazia nini? Promo wife material kwamba kumbe kule che mambo fresh tu. Au sio bana? Kumbe unajua zile. Kwa hiyo hata mimi leo hii kwa mfano wewe PTV, mimi mke wangu unamjua, au sio bana? Kwa mfano wewe unamtaka mimi mke wangu au unampenda mimi mke wangu, mimi sijui. Si ndio bana? Kwa hiyo mimi nikae niseme hawa jamaa zangu wanafiki kumbe wanamtaka mke wangu. Sasa wakati nikijua kabisa kwamba wewe ndo mshauri wangu, wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo kila kitu, sio wao kama alivyotumia wingi. Kwa hiyo siwezi kusema wewe PTV mkubwa au PTV mdogo, nitakudata wewe kwamba PTV mdogo unamchukua mke wangu. Naona message 1 2 3 4. Why ndo wanaume ujue wanavyofanyaga huyo. Au sio bana?
Mambo ya chatting.
Wala mambo yani mnakaa mnamaliza. Sasa ukikaa kwenye media hii ni 2024 unapokuja kutuambia sijui mimi sijui huyu anamtaka mke wangu, huyu sijui nini. Muulize kwanza mkeo. Ukiona mkeo anatongozwa na watu wengine, usigombane na wauni. Wauni watu wabadi. Sio umeelewa, sijui watu watumia dola. Kamuulize mke wako bana, shida nini? Kama kuna shida piga chini ili aende huko anakoendaga, kama wewe unavyoongeaga au kama jinsi alivyotweet. Sawa bana. Mimi nikishaona mke wangu unamtongoza, unamtaka, mimi namwacha, najua kabisa hii sio njia yangu mimi. Siwezi kupaa njia moja.
Wewe mkeo akitongozwa Ah bwana.
napiga chini. Mimi Dingano mtu mbali. Sio mke wangu tu. Hata uwe demu wangu, uwe mpenzi wangu, uwe mchepuko wangu. Sawa bana. Sina kuvesha. Si ndio bana? Sina kununulia simu. Sina na kulipia kodi. Au sio bana? Ikibidi na kazi na kutafutia kufanya. Nikiona unafanya kazi ya kijinga jinga nakutoa huko na kupeleka sehemu ya maana ili upate mshahara kidogo, usinipige pige vibunda mara. Unajua mara kwa mara na kuweka sehemu mzuri.
Virungu, Vibomu.
Rungwe. Vibunda hivyo. Si ndio hela mtonyo? Umeelewa sijui? Kwa hiyo nakutafutia mazingira ya kukuweka sehemu salama. Sawa bana? Ili hata hawa ambao walikuwa nao kutongoza unakuwa hauna mipango nao. Kwa sababu gani? Kila kitu unapata. Na kama unafanya wewe ni binadamu. Unaweza ukateleza wenyewe sama shetani, au sio bana? Sio mbaya. Basi wasili. Na kama nikisikia tukae chini tumalize, mambo mengine yaendelee. Siwezi kukaa tena kwenye media au siwezi kuambia washikaji, oya da wanangu, mwanangu hapa tunakulabia, lakini mwanangu da kuna mwanangu ananichukulia demu wangu. Ah, waone kwanza nakukatana kwamba jamaa sio mtu mzuri. Cheza na moyo, cheza na mke wako, cheza na demu wako. Ukiona watu wamepita, jiulize una shida gani? Baba vipi? Mimi wife wangu au mpenzi wangu mimi, wewe PTV ukipita, mimi nitajiuliza nina shida gani mimi? Kwa hiyo nikishapata jibu lazima nisimame. Umeelewa sijui? Maisha yanaendelea. Siwezi kukaa nikatweet mtandaoni eti mimi bana nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Wewe kama unaamua kuacha kazi sehemu yoyote, acha kazi. Umesoma? Kwa hata kama kuna sitofahamu zinajitokeza, zinatakiwa zikae chini kama familia, mambo yanaisha. Kwa hiyo DJ7 na Harmonize, peace and love, kokote sio anaenda.
Ndugu wale.
Ni ndugu. Ah, wewe sio ndugu bana, kazi tu pale. Umeelewa sijui? Si ndio kama hivyo atakupepea. Umeelewa sijui? Hiyo ni kazi, lakini ndugu sometimes inakuwa familia pamoja na nini? Au sio bana? Sasa kuna vitu vya kuzungumza kwenye media. Jabulati iko wapi? Jabulati unamjua?
Mimi simfahamu.
Umjui? Yule mpiga picha wa Harmonize wa zamani anaitwa nani?
Ndio Jablati.
Umeelewa sijui? Lakini umeshamwona jamaa anatwititwiti vitu vya kijinga jinga. Kwani hana maumivu? Hana vitu alivyotendewa? Lakini ameheshimu brand. Amewekwa pembeni na yeye amejitafuta, amejipata, amewekwa pembeni, nenda kajitafute kupitia brand ile ile. Ndio maana mara ya mwisho Diamond aliongea hivi, nyinyi wote mneni support mimi. Haswa nyinyi ambao mko nao karibu, mna nawapa hapa hela ndogo ndogo. Sawa bana? Tumieni hili jina ndio muingize pesa. Mimi nitawapa hela mpaka lini? Alisha tweet hiyo. Kwa hiyo kumbe alikuwa anamaanisha kwamba yeye kila siku atalipia kodi. Yeye kila siku atalipia mishahara. Kuna mwezi mshahara hamna, pesa imeenda kwenye mazingira tofauti. Utaanza kuongea basi kulipwa mshahara mimi nilivyokuwa pale. Ah no. Ulishaambiwa tumia brand. Akina Baba Levo sawa wana enjoy tu sasa hivi. Kwa sababu ya nini? Brand ile. Sasa alikuwa huko wapi, wapi Kigoma, lakini sasa hivi si brand kubwa. Ana hela, anafanya anachokitaka, anaenda nchi yoyote. Brand ya nani? Ya Wasafi. Sawa.
Wewe kama umeshaona Harmonize amesha kupiga chini, tumia brand ya Konde Gang ile ile utoboe, kwa sababu wataka Ulaya wanajua kabisa huyu yupo wapi.
Atumia brand ya Harmonize. Nilikuwa DJ wake mimi.
Wala. Umeelewa sio? Mambo yanaondoka.
Lakini kwenye Instagram hapa DJ7 ameshaondoa kabisa kwamba yeye ni DJ wa nani. Hajaweka yani amefuta kabisa kwamba yeye sio DJ tena wa Harmonize. Kwenye Instagram hapa.
Kwa hapa tunazungumza nini? Mbona mimi Misondo naishi mjini?
Harmonize hajasema chochote. Kuna
Aseme nini bana tajiri, aseme nini bana, umeshaona anaongea ongea upuzi yule. Yeye anajua huu mwaka huu anajua hapa kuna bomu linakuja albamu. Yaani na 2024 surprise. Tarehe 10 haifiki. Kuna bomu linakuja hapa, msiba una 2024 huo.
Harmonize hawezi
Mtaenda kuuzika wapi mtajua nyewe.
Harmonize hawezi kudhibitisha kabisa.
Baba, brand ishakuwa sasa hivi, mambo ya kupiga piga sijui promo promo, mambo ya nini nini, hayo mambo sasa hivi tushatoka huko. Sasa bana, tunatoa albamu, tuko ndani tunakuwa cheers.
Lakini mashabiki wanazungumza kwamba Harmonize
Mashabiki wanataka nini? Mashabiki wanataka mziki mzuri kwenye masikio babu. Kwani mashabiki atakata kiuno pale? Shabiki anataka ala. Shabiki anataka ile instrumento.
Anayelalamika ni DJ7.
DJ7? Yeye ni nani? Yes DJ.
Marafiki wanafiki.
Yes DJ. Yes DJ.
Shauri mwingi.
Yeye si DJ. Kazi yake itabaki ni DJ. Hata akipelekwa Nolasco ni DJ. Harmonize mpaka Nolasco. Harmonize anataka hela aende Ulaya akapiga show. Na ukiona hivyo Amo ameshampata mtu ambaye unajua bana, nyinyi mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Sawa bana. Harmonize sasa hivi anatafuta international. Sasa lazima uwe na watu international. Kila kitu kiwe international, international, international. Kwa nini kusiwa na mbagara mbagara? Si ndio bana? Watemeke temeke, huo usiwepo. Yaani mimi leo hii kwa mfano, au sio bana? Niko na mwanangu Amo, au sio bana? Alafu mwisho wa siku tushazinguana kwa mfano. Sasa mimi na sababu gani ya kumzungumzia mwanangu? Mimi naye tumeshazinguana, itabaki hivyo. Naluka na wengine. Biashara imeisha. Lakini ndio yale yale ya H Baba. Yuko wapi sasa hivi? Kasha pepea. Hayupo kwenye media, hayupo wapi? Umeelewa sijui kwa sababu gani? Unaongelea ongelea watu muhimu kwenye maisha yako. Mwisho wa siku watu muhimu kwenye maisha yako wakikukataa, unabaki na watu ambao sio muhimu kwenye maisha yako. Huwezi kupata chips mayai na kuku.
H Baba ni nani?
H Baba. H Baba sasa hivi anatakiwa amfuate nani aliyesusia nini ile? Aliyesusia interview. Baraka the Prince ndio rafiki yake. Alafu Baraka nimempenda, amesema narudi shule. Safi kabisa, makofi kidogo kwa Baraka. Kwenye muziki ameshafeli, amejua huko ameshafelishwa. Kwa hiyo wanatakiwa wa balance story na maneno.
Sawa.
Leo naongea huku, kesho kuna hichi. Umeelewa sijui? Na ukipigwa chini kwenye kazi, kuwa mpole. Tafuta kazi nyingine, focus kwenye kazi, uwaonyeshe kwamba nyinyi mmeniacha, mimi napambana huko afu migudi. Ndio wanaume. Wanaume sio kulialia.
Tayari. Kwisha.